Usalama wake, lakini vinginevyo angezama. Ni watu wangapi wamepoteza? Ni watu wangapi wamezamisha imani yao? Ni watu wangapi ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu siku hizi nao walikuwa wanategemea kwenda kuombewa, wanatafuta nao. Kwa nini? Adui amekuja, adui amefanikiwa. Na akifanikiwa anakuondoa kwenye imani. Wewe mwenyewe unasema naona siwezi kupata hii kazi. Watu wengi namna hii. Hii kazi inahitajika watu 100. Wamekuja watu 10,000. Wacha nirudi zangu nyumbani. Unarudi. Ni wewe mwenyewe unajisemesha. So, Bwana atusaidie sana. Ni wewe mwenyewe unajisemesha. Kwa nini? Hofu. Hofu imeingia. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Usiogope kwa jambo lolote ambalo adui analeta. Adui anatumia mawazo yako kukuonesha uwezi, kukuonesha umeshindwa. Angalia Wafilipi, nilikuwa nimeisahau, nimekumbuka. Wafilipi 1:28. Wafilipi. Haleluya kanisa. Kanisa, Bwana asifiwe. Hii ni kitu ambacho unahitaji wewe mwenyewe kukaa, kutenga muda, kushughulikia hayo magonjwa yaliyoachiliwa. Naomba na mtu mmoja ana hofu, amekonda maisha, amekata tamaa. Anasema, mtumishi, natamani kuuza vitu vyangu nianze kula mapema. Nikamwambia kwa nini? Akasema si unaona ninavyo. Nikamwambia nani alikwambia? Daktari yupi alikupima akakwambia una hiyo shida? Akasema mtumishi, nimeona maono, niko kaburi, niko kwenye jeneza, alafu naona ndugu zangu wananiaga. Mtumishi, nimeshakufa mimi. Naongea naye, naanza kuzungumza naye. Nikamwambia hamna shida, nikamjengea ujasiri, tukaomba. Nikamwambia ndio ukapime hiyo shida. Anaenda anashangaa, hakuna hiyo shida, na ameteseka kwa muda mrefu na ametoa vitu vyake. Mwefikiri nafsi yake namwambia utakufa. Ameanza kugawa vitu, ameanza kuuza vitu. Adui anamletea hofu, akilala anaota ndoto mbaya. Adui anamnyima utulivu. Angalia mstari hapa nimalizia, anasema Wafilipi 1:28, anasema 1:28. Wafilipi 1:28. Biblia inasema hivi. Angalia mstari, Biblia inasema wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote, kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu. Pata nafasi ukasome kwa sababu ya muda wetu umeisha. Lakini ukipata nafasi kesho wahi mapema. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wamekatishwa, watu wamezuiliwa. Kwa nini? Hofu, mashaka. Na hapa kichwa anasema shinda roho ya hofu, amini na kufanya kile unachoagizwa na Mungu. Hiyo roho si ya kwetu. Kaangalie Ayubu aliogopa nini, nini kilimpata? Kile nilichokiogopa ndicho kilinipata. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, tumenyang'anywa ujasiri. Kabla hujaenda kwenye hiyo ofisi, cheki kinachokuhubiria. Hata nisaidia kweli, nitamkuta kweli. Unapambania vitu vyako, lakini adui anakuonesha kwamba huwezi kufanikiwa. Naomba usimame. Haleluya. Na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, oh, na kupenda. Funika macho yako. Hofu inakuja kwa ajili ya nini? Kila hofu, mwingine ana hofu ya kufa kwa magonjwa, mwingine ana hofu ya kupata ajali, mwingine ana hofu ya kufilisika, mwingine ana hofu, na hofu ikija inamsemesha. Kabla ya uharibifu, mauti inakuja. Biblia inasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake.
Kabla mauti ijaja, adui anasukuma kwanza uharibifu. Kabla adui ajaja, adui ajaja anasukuma kwanza roho ya hofu, roho ya mashaka. Ukiogopa, ukigeuka macho yako akaondoka kwa Bwana, tunafeli. Watu wengi tumepoteza imani, watu wengi tumepoteza utumishi, huduma ya watu wengi imepotea. Hatujui, tumekuwa njia panda. Adui anachotupiga naye ni hofu. Hebu tuseme, ee Bwana Yesu. Fungua kinywa, sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwenye madhabahu yako, ninaomba toba, naomba rehema, ninatubia mashaka, ninatubia hofu ambao ulisema hatukupewa roho ya hofu iletoa utumwa. Kwa jina la Yesu, adui ameniondoa kwenye njia sahihi, amenipeleka kwenye hofu, kwenye mashaka. Leo natubia, leo natubia kwenye madhabahu yako. Hofu ni kubwa kwenye maisha yangu, hofu ya magonjwa, hofu ya magonjwa, hofu ya kufa, hofu ya kupoteza. Leo Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume na kila roho iliyoachiliwa kuniogopesha. Nasimama kinyume na kila roho iliyoachiliwa kuniangamiza, kuniangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakemea, nakemea hiyo roho. Nenda mbele za Bwana mtumishi, nenda, nenda mbele za Bwana dakika moja tu. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu, hofu imeachiliwa, hofu iliyoachiliwa kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yako. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu. Nimekuwekea msingi tu ili kesho tuendelee hapa, tuendelee na maombi mengi, tafundisha kidogo na maombi mengi. Kemea, kemea. Una hofu ya nini? Kama ni magonjwa, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Unapokemea inaondoka. Biblia inasema pingeni shetani naye atawakimbia. Karabasanda rapo kurabasanda rikasanda rabo rabo rabababo rakasata. Nguvu za giza ulisukuma hofu ya magonjwa ndani yangu, achilia, achilia hofu ya kufa na magonjwa, achilia. Nenda usinyamaze, omba mtumishi wa Bwana, omba, omba. Tuna muda mdogo sana, tuna muda mdogo sana, tuna muda mdogo sana, bado dakika moja, bado dakika moja. Omba, omba, omba. Kemea roho ya mashaka, kemea roho ya kuogopa, kemea, kemea. Watu wengi wamewaza vibaya, wamepoteza vitu vyao. Watu wengi wana hofu, wanatembea na hiyo hofu. Kemea, kemea, kemea. Karobosaka, kemea, kemea, kemea roho ya hofu, kemea roho ya mashaka kwenye imani yako, imani yako iliyozuiliwa, imani yako iliyokwamishwa, katika jina la Kristo Yesu, katika jina la Kristo Yesu, achia, toka, toka, toka nguvu ya hofu iliyoachiliwa juu ya huyu mama, juu ya huyu baba, hofu ya magonjwa, hofu ya kufa na magonjwa, achia, toka, toka, toka. Karabashanda karobosaka. Kamata sadaka yako mtumishi wa Bwana, kamata sadaka yako, sadaka yako. Rabababum kurabashanda karobosaka rapasata indarabosa. Ninaachilia damu, naelekeza damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo kwenye malango ya imani yangu, kwenye malango ya uchumi wangu. Napeleka damu, napeleka damu juu ya huyu mama, juu ya huyu baba, napeleka damu ya mwana kondoo anapotoka hapa. Yesu Kristo, achilia weza wako, nguvu zako, kibali chako, achilia Bwana weza wako katika jina la Kristo Yesu, katika jina, katika jina la Kristo Yesu. Pita e Bwana, horobosa rapokorabashanda rikasata, katika jina la Kristo Yesu. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana na sadaka yako. Karibu mtumishi. Wewe ambao unaona una haja ya kuendelea na maombi, baki.
Wewe ambao unaweza kuwahi mapema kesho, tuanze mapema, tuwe na maombi mengi. Baki nimeenda kwa muda kwa sababu ya kuweka msingi.
Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa neno lako ambalo umeachilia kwetu. Asante kwa maana Mungu uko tayari kutuponya katika roho ya hofu na mashaka. Pokea sifa na heshima kwa kuwa umetutendea mema. Nasi tumekujia Bwana, tumekuja na sadaka mbele ya madhabahu yako tukikushukuru Mungu mwema. Uaminifu wako na nguvu zako ni kuu sana kwenye maisha yetu Bwana. Tunakusihi upokee sadaka hii ambayo tunaileta na tunaiambatanisha na maombi haya. Nguvu zako zikaambatane pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Sadaka hii ifanyike alama katika madhabahu yako, alama isiyofutika katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Ninawaficha watoto wako damuni mwako, ee Mungu uliye hai. Kila mmoja ninamfunika kwa damu ya Yesu. Tunapoondoka mahali hapa, wapo watakaoelekea makazini, kwenye biashara, wengine wanaenda mashuleni. Mungu, tunawaachilia damuni mwako. Na kipekee tunaombea hata watoto wetu ambao siku ya leo wamefungua shule. Mungu, tunakusihi ukawe pamoja nao tena katika msimu huu mpya. Roho Mtakatifu katembee nao kwa kuwa unawapenda. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, wape utayari tena, e Bwana, wakapate kulitumikia shauri lako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Sisi sote tunajiachilia damuni mwako tukikuamini wewe Mungu utendaye zaidi ya tuombavyo. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Pokea baraka za Mungu wewe ambaye unamwamini na kumtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nikukaribishe kwa sadaka, lakini pia niwakaribishe wanawake jioni kwenye ibada ile ya maombi ya wanawake kuanzia saa 11 kamili jioni. Karibu tuendelee kumlingana Mungu. Asante sana mtumishi Temba, Mungu akubariki sana. Tuko pamoja, naendelea kumwombea mtumishi ili Mungu aendelee kuachilia kitu kwa ajili yetu. Wale wenye nafasi tuendelee kuwepo, tutaendelea kuomba. Haleluya. Nimekombolewa na Yesu aliye nirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wa nimekuwa mtoto wako, kombolewa, kombolewa
Lewa
na
na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli, kombolewa
Kombolewa
na
na kombolewa na damu ya kombolewa.
kombolewa na damu. Mimi mwana wake kweli.
Kuna watu ambao Wana hofu kwa sababu ya magonjwa yaliyoko ndani yao. Tuombe hapa. Lakini kama kuna jambo lolote ambalo unafikiri na muhitaji Mungu kwenye jambo hili, mimi mwenyewe siwezi, tuombe hapa. Amen. Bwana asifiwe. Kama kuna jambo tofauti na hilo ambalo nimesema, tunaweza kuomba. Si ndio watu wa Yesu? Wangapi wanataka tuombe kwa ajili ya afya? Karibia wengi wote. Si ndio? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa muamini Mungu. Sisi tunatamka tu, lakini anayeponya ni Mungu. Amen. Imani yako isikuweke kwamba nimeombewa sana. Nimeombewa sana. Sawa watu wa Yesu. Biblia inasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu. Kwa hiyo ukiamini hiyo damu imebeba uzima wako, imebeba uhai wako. Usituambie pressure, sukari, sijui ukimwi, sijui nini haiponagi, kansa, a a. Usimwekee Mungu hicho kitu. Muamini Mungu, amini hiyo damu ndio tumepewa sisi. Hiyo damu tuliopewa imebeba uhai wako, imebeba uzima. Ndio maana nasema nimewapa hiyo damu, tumieni. Mna ugonjwa, tumieni hiyo damu, imebeba uhai, imebeba uzima. Kwa hiyo kama ndani yako adui amechukua uhai, amechukua uzima wako, tumia damu. Tunaenda sawa kanisa? Bwana asifiwe. Funika macho yako. Funika macho yako. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nisaidie.
Nisaidie.
Kutokuamini kwangu.
Kutokuamini kwangu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ulikubali kumwaga damu ili mimi niokolewe, nikombolewe.
Ulikubali kumwaga damu ili mimi niokolewe, nikombolewe.
Damu yako imebeba uhai wangu, uhai wangu, uzima.
Damu yako imebeba uhai wangu, uhai wangu, uzima.
Nami nakuja kwenye madhabahu yako kwa imani,
Nami nakuja kwenye madhabahu yako kwa imani,
naichukua damu yako Kristo Yesu, nachukua damu, naingiza kwenye damu yangu, kwenye damu yangu iliyobeba magonjwa ya kurithi, nachukua damu ya Yesu Kristo, naingiza kwenye damu yangu, kwenye damu yangu, ikalambe, ikalambe lambe kila ugonjwa, kila ugonjwa, magonjwa ya kila namna, ya kila namna, nachukua damu ya Yesu Kristo, naingiza kwenye mwili wangu, kwenye nyama ya mwili wangu.
nachukua damu yako Kristo Yesu, nachukua damu, naingiza kwenye damu yangu, kwenye damu yangu iliyobeba magonjwa ya kurithi, nachukua damu ya Yesu Kristo, naingiza kwenye damu yangu, kwenye damu yangu, ikalambe, ikalambe kila ugonjwa, kila ugonjwa, magonjwa ya kila namna, ya kila namna, nachukua damu ya Yesu Kristo, nainyunyiza kwenye mwili wangu, kwenye nyama ya mwili wangu.
Imeandikwa kwenye Yoeli, wewe Baba utatakasa damu ambayo hukuitakasa.
Imeandikwa kwenye Yoeli, wewe ni Baba utatakasa damu ambayo
Kwa jina la Yesu, takasa damu yangu, damu yangu iliyobeba magonjwa, takasa, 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 takasa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya agano, damu ya agano, ikaondoe, ikaondoe magonjwa, magonjwa, udhaifu wa kila namna, wa kila namna.
kwa jina la Yesu, takasa.
Natamka damu, natamka damu, damu ya agano, damu ya agano, ni uzima, ni uzima, ni uzima. Tamka, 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 tamka. Karabasanda, tamka, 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 panda, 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 nenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, nenda, nenda, nenda. Wakati napita na kuwekea mikono, wakati mtumishi anaendelea hapa, nenda, nenda, amini, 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 rabababababa, amini, amini, amini.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaipeleka hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu tunaiachilia Juu yako hiyo damu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo damu ya Yesu isimame kinyume na hayo magonjwa. Hiyo damu ya Yesu ingie kwenye mwili wako, ifanye mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaiachilia hiyo damu ipite kwenye damu yako, ibatilishe kila aina ya ugonjwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaiachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ambayo ni ufunguo, hiyo damu ya Yesu ambayo ni uponyaji, hiyo damu ya Yesu inayoweza kukuponya, inayoweza kukufungua, inayoweza kukuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu iko kinyume na kila magonjwa ya kurithi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya magonjwa, magonjwa ya kurithi kutoka kwa baba na mama, magonjwa ya kurithi kutoka kwenye ukoo, tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaibatilisha hiyo hali kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kila aina ya magonjwa, sikia neno la Bwana, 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 sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu. Toka kwenye miili yao, toka kwenye hiyo damu, toka kwenye mifupa, toka kwenye mishipa, toka kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ifanye vita, damu ya Yesu ifanye vita, damu ya Yesu ifanye vita, damu ya Yesu ifanye vita katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu hapa. Achilia moyo wako mbele za Bwana, endelea kumlingana Mungu, mweleze, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jimimine mbele za Mungu aliye hai. Yeye ni mwamba, yeye ni mponyaji, anaweza. Mweleze hofu yako, mweleze hiyo hofu unayoisikia ndani kwa jina la Yesu Kristo, na ikatae hiyo hali ya hofu. Mwambie shetani, na ikatae hiyo hofu. Hofu ya mauti haina mamlaka juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapeleka damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya uzima, ina nguvu ya uponyaji. Damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inatangaza uhuru, damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya magonjwa tunakusemesha kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia huu mwili, toka, achia hii nafsi, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Kwa moto wa Roho Mtakatifu tunakuamuru adui, toka, achia, toka, achia. Ewe hofu uliyekaa kwenye nafsi, toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia nafsi ya mama huyu, achia nafsi ya baba huyu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Hata kufa huyu ataishi, hata kufa ataishi, hata kufa ataishi, kama neno la Bwana lisemavyo, hata kufa ataishi, katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Omba, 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 umimine moyo wako kwa Bwana. Kila mtu ndiye anayejua hitaji lililoko ndani yake na mzigo ulio ndani yako. Jimimine mbele za Bwana. Endelea kumlingana Mungu, endelea kumlingana Mungu. Mungu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, damu ya Yesu iko hapa kwa ajili ya kukusaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe Mungu ni mponyaji, wewe Mungu ni mganga mkuu, wewe Mungu hujawahi kushindwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Adui ndiye anayeleta hofu ndani yetu. Adui ndiye anayeleta maswali mabaya yanayoharibu imani yetu. Hiyo aina ya hayo maswali tunaikataa kwa damu ya Yesu. Hizo hofu anazoziachilia ndani ya nafsi za watu hawa tunazikataa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu hakuna mauti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila hofu iliyo kwenye hii nafsi ninaisemesha hiyo hofu, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Iachie hii nafsi, iachie hii nafsi, iachie hii nafsi, achia huu moyo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka adui, huna mamlaka juu yake. Toka adui, huna mamlaka juu ya afya yake. Toka adui, huna mamlaka juu ya uchumi wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya vifungo tunavisemesha na kila aina ya magonjwa tunayasemesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaiachilia hiyo damu kuanzia utosi mpaka wayo wa mguu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uharibifu wa kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mapando ambayo Bwana hakuyapanda tunayang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapando ya magonjwa tunayang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakutangazia uhuru wako, tunakutangazia kufunguliwa kwako, tunakutangazia hatua mpya katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe uko huru sasa katika jina la Yesu. Umefunguliwa katika jina la Yesu. Umepokea uzima katika jina la Yesu. Wewe unayo afya njema katika jina la Yesu. Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana, mtukuze Bwana, mtukuze Bwana. Mshangilie Yesu ambaye amekufungua. Mshangilie Yesu ambaye amekuweka huru katika jina la Yesu.
Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante. Fungua kinywa chako kiseme, mwambie Bwana asante na kushukuru, na kushukuru. Mwambie Bwana asante kwa uzima, asante kwa uzima. Hiyo mipaka uliwekewa imevunjika, imeondoka. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kuingia kwako, kutoka kwako, katika jina la Yesu. Jitabirie, jitabirie, wewe ni mzima. Siku yako leo ni njema, siku yako leo ni njema. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Unapotoka hapa, kuingia kwako, kutoka kwako, kurabababum karabababum karabashanda rikasata ropokora mando rimazarabu indarabababu. Damu yako imetakaswa, damu yako imetakaswa. Hautabeba magonjwa, hautabeba huzuni, hautabeba mateso, hautabeba, utabeba. Njia yako imefunguliwa, njia yako imefunguliwa. Uko huru, uko huru, uko huru katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu. Amen. Tumwamini Mungu. Amina. Amini kwamba kile ulichoomba kimekuwa. Kama ulikuwa unaumwa, usianze kuwaza tena ugonjwa. Waza afya njema. Na alafu chukua hatua. Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Utamuona Mungu. Haleluya. Basi niwakaribishe pia, kuna maombi yataendelea baadaye kuanzia saa 3 hapa kwa ajili ya maandalizi ya mambo ya maana. Kwa tunawakaribisha na yatafanyika eneo lile la kule, maeneo ya Sunday School. Kwa hiyo karibuni kwa yule mwenye nafasi tuweze kuungana, tuendelee kumuomba Mungu kwa pamoja. Tushirikiane sala ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Neema ya Bwana na ushirika wa Roho kana sote sasa na hata milele.
Mbarikiwe na Bwana. Amen.
Mungu awabariki sana. Kesho tuwai, tunaendelea. Hii ni wiki yako, hii ni wiki yako. Tumia wengine message, wakaribishe.